Yetu serikali imetuletea fedha ni kumaliza miradi hii ya maendeleo. Kwanza niwashukuru sana ndugu wananchi, najua mnajitolea sana, asanteni sana. Endelee na moyo huu kujitolea ili tumalize miradi ya maendeleo. Sawa jamani?
Amina.
Si ndio kweli jamani?
Ndio.
Rais kaleta fedha, mbunge wetu, diwani, mwenyekiti wa mtaa wamepambana, tumepata fedha. Sasa lazima fedha hizi na sisi tumalize ili mpate huduma. Si ndio kweli jamani?
Asante. Karibu mgeni wetu, karibu.
Asante. Lakini pia haya ndio matakwa ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tumalize miradi, si ndio jamani? Kwa ndugu zangu, nimekuja kukagua na leo ni kazi ya kutembea manispaa yote kukagua miradi yote ya maendeleo. Siku nyingine nitakuja tufanye mikutano ya hadhara, nisikilize kero zenu ili twende tukazitatue.
Amina.
Leo mnikubalie, kazi yangu ni hii moja. Mimi nakuja kupambana na mafundi, niwape deadline lini wanamaliza zahanati yetu. Ndio kweli jamani? Nimetoka hospitali huko. Hiki ni kituo cha afya.
Zahanati ya Mtuvilo.
Yes, hii ni zahanati. Na hapa nasikia mna pesa za kituo tayari, mna kituo cha afya. Kwa maana yake mnaongezewa na nini? Na zahanati. Haya ndio mambo ya sisi. Haya ndio mambo ya Samia. Haya ndio mambo ya nani?
Ya CCM ya
Lakini ndio mambo ya Samia sana. Sawa jamani?
Ndio.
Tuna rais anayewajali wa Tanzania.
Amina.
Tuna rais anayewekeza sana kwenye maisha ya watu. Ndio maana anajenga vituo vya afya, anajenga zahanati, anajenga barabara, analeta maji, anajenga mashule. Nimetoka kukagua huko, nimeona mashule yanaenda vizuri sana. Si ndio kweli jamani?
Ndio.
Hospitali ya mkoa inaboreshwa, hospitali ya wilaya inaboreshwa, zahanati inaboreshwa, kituo cha afya kinaboreshwa. Maana yake anataka afya ya Mtanzania ndio priority number 1 kwa Rais Samia. Si ndio kweli jamani? Priority namba 2 ni elimu. Namba 3 ni kuondoa umaskini kwa Watanzania. Na kazi hii anaifanya vizuri.
Amina.